Kwa kushirikiana na majini. Nipe hiyo Nyakati wa Pili 13:20. Yeroboamu Mungu alimuua kwa kushirikiana na majini, maana ni katazo kwa wanadamu kushirikiana na majini. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema, wala Yeroboamu
Ya wala Yeroboamu
hakupata nguvu tena siku ya Abiya.
hakupata nguvu siku za Abiya.
Kisha Bwana akampiga akafa.
Hey, unaona Mungu alimpiga akafa kwa sababu ya kushirikiana na majini. Kushirikiana na majini, Yeroboamu akaigiza majini kwa ibada na Mungu alimpiga akafa. Kwa hivyo ni marufuku katika ibada kushirikiana na majini, ni viumbe wabaya na Mungu amewalaani mpaka siku ya mwisho atawaweka kwenye moto. Sasa naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Wakorintho wa Kwanza 10 mstari wa 20. Wakristo wamekatazwa abadan kushirikiana na majini. Hawa viumbe ni viumbe wabaya, na kile huwa wanafanya ni kuharibu na kuwazuga watu. Soma hiyo. Ehe, inasemaje?
Inasema, sivyo, lakini vile vitu vile wavitoavyo sadaka
Sivyo? Hey, walikuwa wanavitoa sadaka,
wavitoa kwa mashetani, kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
wanavitoa kwa nini? Aha, wala si kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Hey, sipendi mimi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hey, kwa hivyo hawa mashetani ndio tunawaita majini, mapepo wabaya. Lakini hili jina shetani linaweza likatumika kwa mtu aliye na uasi. Ndio naona Yesu anasema sikuwachagua nyinyi nyote thenashara, na mmoja wenu ni shetani. Alikuwa anamunena Yuda atakaye msaliti. Kwa hivyo Yuda kwa mawazo yake yale ya kishetani ya kumsaliti Yesu, ndio Yesu anasema mmoja wenu ni shetani. Si ati ya kwamba Yuda alikuwa jini. Unaona eh? Usije ukaweka jini ya shetani tena ukaweka Yuda akawa jini. Alafu Petro wakati alipokuwa Yesu anafundisha atakufa na kufufuka katika Mathayo 16:21, Petro alianza kumkemea Yesu akisema haya hayatakupata. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu hauyawazi yaliyo ya Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye anawaza mabaya yasiyokuwa ya Mungu anaweza akaitwa shetani. Unaona eh? Hebu nipe Qur'ani 104 inaitwa Suratul Nas, unipe fafanuzi yake iko hapo chini. Kwa hivyo jina shetani linaweza kutumika kwa mtu aliye na uasi, lakini huyo mtu si jini. Hey, soma hiyo, soma hiyo.
104.
Ya mwisho kabisa, ndio sura ya mwisho wa Qur'ani. Soma pale chini, kuna commentary
Inasema
inasemaje? Suratul Nas, hapo chini kuna maelezo iko hapo. Haya,
Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ni Bwana wa watu, kadhalika ndiye mwenye kuwalea tangu walima tumboni hata wakamaliza umri wao.
ehe, safi, ehe, safi. Kile ambacho nimekuambia ukisome umekiona. Anasema mtu ambaye ni muasi, ambaye anafanya ehe,
Nimeipata katika lugha ya Kiarabu, kila mwovu hufaa kuitwa shetani.
ndio kila muovu hufaa kuitwa nani?
Shetani ni sawa, alikuwa katika majini.
Ehe, hey. Basi kwa hivyo muovu ambaye anaitwa shetani, kuna shetani ambaye ni shetani wa kibinadamu, hatuzungumzii hao. Kwa hivyo usikuje hapa kuchukua watu tena waite mashetani. Unaona eh? Tunazungumzia mashetani wa kijini. Hao ndio Mungu amepiga marufuku watu wasishirikiane nao, sawa eh? Sasa hao wakiingia watu, Yesu anasemaje? Nisaidie 18 Mathayo. Sasa hawa majini wa kishetani hawa majini mashetani wa kijini hawa wakiingia watu, Yesu anasema unahitaji kutoa, watolewe. Anajua kwa msikiti hakuna mtu anaweza toa jini kwa msikiti, labda wasilimishe jini kwa Muislamu itulie. Soma hiyo.
Pozeni wagonjwa,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takazeni wenye ukoma,
toeni pepo.
Toeni pepo.
Toeni pepo. Kwa hivyo lazima mapepo hawa ama mashetani wa kijini, hawa ya mashetani haya kijini, hawa majini wanatolewa wakiingia watu, wanatolewa, wanatolewa. Sasa Yesu alichagua wanafunzi 10 katika Luka 10. Walipoenda, nisomee 17, walirudi wakisema hata mapepo wametutii. Si ati ya kwamba walibatiza mapepo, walitoa mapepo na mapepo yakatii yakaondoka. Si ati Yesu, ati wanafunzi wa Yesu walienda wakahubiri wakabatiza majini, hakuna. Lakini walitoa majini na majini yakatii yakatoka. Si ati majini yakatii yakabatizwa. Hiyo andiko kwa Biblia hakuna. Soma hiyo.
Inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Inasemaje? Safi. Wakisomaje? Bwana. Maliza.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu wanafunzi wanamwambia hata mapepo walitutii kwa jina lako. Kumbe walikuwa wanaambia pepo toka kwa jina la Yesu. Mapepo wakatii wakaondoka. Lakini kuna wengine walikuwa wanaitwa Wayahudi wenye kutangatanga. Walijaribu kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Yale mapepo yakawalima. Walienda bila nguo. Walirongwa ile hujawahi ona. Walienda uchi wakiwa wamenyoroshwa. Sasa kwa Biblia hakuna kuhusiana na majini na hakuna majini waliobatizwa. Sasa kitu habari, hebu nipe Marko 3:11. Maana majini walitaka kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Kama Yesu angewakubalia, leo tungekuwa na majini kanisani wamebatizwa, kama wangemwamini Yesu. Lakini Yesu aliwakataza. Soma hiyo.
Inasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Inasemaje? Ndio. Maliza. Hey. Hey. Maliza.
Akawakataza sana.
Kumbe alifanyaje?
Aliwakataza.
Kumbe alifanyaje?
Aliwakataza.
Angewakubalia walikuwa wanafaa wabatizwe, lakini aliwakataza, maana Yesu anajua majini hawafai kubatizwa. Kwa hivyo hakuwakubalia, aliwakataza. Muhammad alipokuja na Yesu amewakataza. Sasa hapa ndiyo kibarua iko sasa. Funika Biblia, fungua Qur'ani 46:29 Qur'ani. Muhammad alipokuja sasa, akaja sasa mtume mwingine wa ajabu kwa hii dunia. Hajawahi kupatikana kama huyo. Hajawahi. Kama kuna mwingine mtoe. Soma hiyo.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Inasemaje? Ehe. Sasa hapa ndiyo kibarua iko. Muhammad alikuwa analetewa kundi la majini. Niko na vitabu ambavyo vina elimu ya majini za mashehe. Wanasema majini huwa wanajigeuza, wanakuwa kama punda, kama paka, kama nyoka. Sasa ile kitu nauliza, Muhammad alipokuwa analetewa majini kuja kwake kusikiliza Qur'ani, haya majini yalikuwa yanakuja kwa sura gani? Kama nyoka, mapunda, mapaka. Kwa hivyo Muhammad anasema alikuwa analetewa majini waje wasikilize Qur'ani. Haya. Ehe.
kuja kwako kusikiliza Kurani.
Ndio. Ndio.
Basi walipohudhuria,
Kumbe majini walikuwa wanahudhuria.
wanahudhuria.
Haya, nipe commentary ya hiyo haya.
Inasema, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Inasemaje? Hey. Hey. Kwa hivyo ukiulizwa leo, kuna mahali kuna mtihani, nani mtume wa majini? Ili upite mtihani utasema nani?
Muhammadi.
Sasa hiyo umepita mtihani kwa mujibu wa Qur'ani. Mtume wa majini Muhammad.
Muhammadi.
Tena hakuna mahali majini wamewahi enda kusoma Biblia. Hata usikie majini walisoma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, hata Mathayo, hutawahi ona hiyo. Lakini majini wakisikia Suratul Fatiha wanaenda kusikiliza. Msomaji, endelea tuone.
Naam. Inasema kama Kurani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha, lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Hey. Hey. Ndio. Safi. Hey. Hey.